Mganga Unomo. Mimi ndio Unomo mwenyewe. Shida zenu wote hapa nazijua. Leo zitakwisha shida zenu zote. Njenga, shida yako naijua.
Mkuu, kwani mnafahamiana?
Ndio.
Mpenzi wangu, na jambo zuri nataka nikwambie.
Wewe.
Ndio.
Basi sawa.
Mimi mwezi wa pili una mimba. Sababu mwezi ule nimesikilizia nikakataa kukwambia. Sasa nina uhakika. Kaona ngoja nikwambie mapema.
Basi sawa. Ni jambo jema. Kwa hiyo nitegemee sasa kuitwa baba.
Ndio maana yake.
Mimi pia nilikuwa nategemea hivyo kwamba ifike siku niitwe baba.
Kweli?
Kwa sababu nilikuwa napenda hicho kitu.
Mimi mwenyewe nilikuwa naomba vile vile nipate mimba na wewe. Hapa nilipo na nimefurahi.
Kwa sasa hivi nijiandae sasa kwa
Ndio. Na mwezi wa tatu ukifika tunaenda kupima wote kliniki.
Oh. Hamna shida.
Basi sawa.
Unaona?
Umependeza hapa.
Yaani hapa wakati nipo Oysterbay.
Kumbe.
Hey.
Unajua mimi toka kuzaliwa kwangu sijafika.
Ah, sasa mimi nilikuwa na mzungu mmoja hivi rafiki yangu sana. Yaani rafiki yangu, yani akija akitoka nje tu akuja hapa lazima nitafute.
Sasa na mimi basi fanye yangu nipeleke japo kwa siku moja nikatoe ushamba.
Basi usijali. Ah, sasa na imani ngoja mwisho wa mwezi. Sawa, mwisho wa mwezi. Navyokupenda wewe tena? Ah, jamani.
Na mimi hivyo hivyo.
Njenga. Ah, nakupenda sana Njenga.
Kweli?
Unajua Njenga, nikiwa na wewe najisikia niko na amani sana.
Njenga. Unajua mimi nakupenda sana. Tena sana.
Hata mimi nakupenda kinganipele.
Njenga. Unaweza kuniambia wewe ni nani? Na hali ya kuwa wewe unajua una ujauzito wangu.
Hakii una hata macho hayaoni.
Sawa.
Nisikilize. Usimfuatishe yule maneno yake. Nisikilize mimi ninachokwambia.
Njenga. Ina maana longeoni chizi? Si ndio? Ana akili timamu eh?
Sifahamu kama anaumwa au la. Kwa sababu simjui.
Njenga. Kumbuka ushaniambia kwamba wewe una mtoto wangu tumboni kwako.
Ni ndio.
Sawa. Leo anakuja mtu mwingine anasema hilo hilo. Ana mtoto kwako wewe, si ndio? Hivi Njenga. Wewe utakuwa na utakuwa yaani Njenga, kwa nini uko hivyo? Eh?
Sikiliza.
Kumbe ni mwanamke wa wewe, si ndio?
Na hii mimba mimi nitaipeleka wapi sasa?
Utajua wewe tena. Siwezi kugombania mpira wa kona.
Mpira
Hajulikani mshindaji nani? Kwa nini uko hivyo? Eh? Kumbe ni mwanamke wa wewe, si ndio?
Sikiliza. Ongea taratibu basi. Ile unaongea ukali iliweje?
Hapana. Hapana.
Nisikilize sasa.
Njenga, katika hili mimi na wewe basi.
Mimi wewe sio mpenzi wangu.
Mkataba wetu kuanzia leo mimi na wewe. Sawa?
Usifanye hivyo. Mimi wewe sio mpenzi wangu, kataka tu kuniharibia. Ili ukae uelewe.
Hapana. Hapana. Sawa. Mambo yote tuliyopanga.
Nasema hivi, hapa unaondoka na ile tumbo lako.
Ah, Njenga mimi nishakwambia.
Mimi ulinikuta mweupe sina tumbo.
Njenga mimi nishamaliza. Usinitafute. Unakuwa kama mpira wa kona, golini mnajazana kibao. Hajulikani mshindaji nani, si ndio?
Mimi sijakutafuta mimi. Ila wewe mwenyewe na usi yako nyepesi.
Sawa, sawa.
Ndio mimi nimekuja. Jaji wangu mkubwa nimekuja kuomba samahani. Naomba nisamehe. Na hii mimba ni ya kwako. Kwa hakuna mtu mwingine. Nisamehe Ndembo.
Njenga, usinifanye mimi mtoto mdogo. Wewe mwenyewe uliniambia ona, nami nikaona. Kwa sasa sihitaji kitu chochote kutoka kwako.
Ni sawa. Lakini mimba yako Ndembo, naomba samahani, nisamehe. Usifikie huko, mimba ya kwako ni kweli kabisa. Sio ya mtu mwingine. Naomba samahani.
Toka. Toka. Toka nyumbani kwangu.
Ni sawa, mimi natoka. Lakini mimba yako hii hakuna mtu mwingine. Ujue japokuwa naondoka, mimi na mimba yako. Nifukuze tu, lakini mimba ya kwako hii. Shemeji, ingoje bwana. Za saizi.
Safi, safi habari.
Salama mzima.
Safi kwema.
Kwema.
Maendeleo.
Maendeleo ndo kama hivi. Na watoto wawili wa kike.
We, hongera sana.
Asante.
Umejifungua lini?
Nimejifungua usiku wa juzi kwa mkia jana. Kwa hiyo kamwambia tu rafiki yako alikataa mimba, sasa kuna watoto wawili.
Haina shida shemeji yangu. Hiyo salamu itafika kwa Ndembo. Hao watoto wawili, wanawake watupu.
Wanawake watupu.
Basi.
Sawa.
Hongera sana.
Asante.
Basi sawa, acha mimi niende.
Haya.
Ndio bwana Mbijika.
Mambo.
Maana jana nimekusubiri sana.
Unajua hata nilikuwa pilika pilika za hapa na pale. Vijana sisi nipotoka pale nikajisahau kabisa.
Au ulishakamatia wewe?
Ah, Ndembo acha masiala bwana, ushaanza na Ndembo masiala yako. Mimi nikuzidi wewe. Kila kona ku Ndembo, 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 Ndembo. Mimi mnyonge bwana.
Ah. Maana nakujua mwenyewe unavyojiita Mbijika. Ah. Hatari sana.
Nikuzidi wewe jina kubwa Ndembo. Asiyekujua hapa kijijini nani?
Tuachane nayo. Sasa tunafanyaje?
Na kwanza nishakumbuka. Ninapotoka pale kule nyumbani nimepita pale kwa Njenga. Akaniita, shemeji, njoo. Kaenda pale. Habari safi, maendeleo salama.
Akanieleza amejifungua watoto wa kike hao, na maana mapacha. Hata hivyo mfikishie ujumbe huu rafiki yako Ndembo. Hawa watoto ni wa kwake. Alikataa mimba. Kwa hiyo sasa hivi ni watoto. Kwa hiyo mfikishie ujumbe tena umwambie nimejifungua watoto wawili tena wote wanawake watupu. Kwa hiyo bwana, nimekuletea taarifa hiyo. Bado ni panjeni. Kwa hiyo sasa hivi unaitwa baba.
Bijika. Kwa kitendo alichonifanyia yule mwanamke, kunidharau mbele ya mwanamume wake, na amenikatalia kabisa, mimba sio ya kwangu. Kamwambie tu hao watoto ampelekee yule mwanamume wake.
Ndembo. Ina maana yule shemeji kaniambia ana uhakika kabisa na ndio maana akanithibitishia nije nikwambie wewe. Wala watoto ni wa kwako, damu yako. Kwa hiyo ukiniambia sio nikamwambie awapelekee sijui nani nani, Ndembo. Sio hivyo.
Yaani kwa sasa ndo analijua hilo. Asingefikia kunidharau pale. Sawa. Lakini anasema leo amejua, leo amejua. Lakini hapo mwanzo akawa ananiletea dharau. Siwezi kukubali kabisa. Siwezi kukubaliana kabisa na hilo jua.
Kumbe Ndembo ni baba yetu.
Na kwa nini ulikuwa unatuficha muda wote huo mama?
Baba, usimuue mama. Leo ndo siku yetu ya kwanza kujua yeye ni baba yetu. Baba. Baba, nipo chini ya miguu yako baba yangu. Usimuue mama.
Lakini baba, mama alikuwa hajui atendalo. Tulikuwa hatujui kuwa yeye ni baba yetu. Sasa tumejua. Tunataka tupate upendo wa mama na wa baba. Samehe mama, baba.
Sawa wanangu. Nimsamehe mama yenu.